Mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi iitwayo Penzi la Zinduna Malkia wa Majini. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo kizaazaa kilikuwa kimezuka, ambapo Sulea alikuwa ameshadhamiria kabisa, ameshadhihirisha mbele ya Faraja kuwa na mapenzi ya kweli kabisa na kuwa alikuwa anamrudisha duniani mbele ya Malkia Zinduna. Nini kiliendelea? Basi twende pamoja ndani ya sehemu ya 7 nitakujuza. Mimi director Wedi, mtunzi ni Sadala JA, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Subscribe right now katika YouTube channel ya Simulizi Mix ili kuendelea kuburudika na simulizi hii na nyingine nyingi nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Pia download Android application inaitwa SMX App. Kama unatumia iPhone, tucheki kupitia 0677 062012. Huko utapata simulizi kwa haraka zaidi kuliko sehemu nyingine yote. Twende pamoja ndani ya sehemu hapa ya 7, Penzi la Zinduna Malkia wa Majini. Halafu kingine ambacho nataka kuzingatia, usigeuke nyuma kabisa au kuchungulia, sawa? Alizungumza Sule aliyekuwa amemkumbatia kwa nguvu sana upande wake wa mbele. Naye akatikisa bawa zake kubwa mara mbili na kutoa upepo mkali sana ambao uliwasukuma mbali wale walinzi waliokuwa pale nje ya geti lile wakiwa wanataka kutuzuia. Kisha Sule akaanza kuambaambaa huku nyuma Zinduna hakukubali kabisa kushindwa. Hivyo naye alitoa ule mluzi wake na kumuita farasi Saif. Na pale pale Saif alitokea, lakini Malkia alipompanda tu kumwamuru Saif atufuate, Saif aligoma na kumrusha pembeni kabisa Malkia Zinduna. Malkia alinyanyuka huku akiwa amejawa na hasira kweli kweli. Alichomoa mbawa naye pia kisha akaruka kwa spidi. Safari uzuri wake wote ukapotea na likaja sura lake halisi la umbile la kijini. Umbile ambalo kwa kawaida ukiliona kama una ugonjwa wa presha basi utaweza kuanguka na kufa kabisa. Kivumbi na jasho katika anga la sayari ile ya majini baada ya Malkia kuanza kutoa makombora kwa kutumia mdomo wake na huku macho yake na mikono yake vikiwa vinawaka moto. Jitihada zilibaki kwa Sule tu kuhakikisha kwamba sizuriki kwa mafataki yale mazito ya moto yaliyokuwa yakitumwa na Malkia Zinduna. Jikinge, jikinge na usitetemeke, hautaumia, sawa? Sulea aliongea kwa sauti ya juu kabisa kutokana na mawimbi mazito sana ya anga lile. Alizidi kuweka uzio tu kwa kutumia mgongo wake tu na kukwepa vikali makombora yale aliyokuwa anayachia Malkia Zinduna upande wa nyuma. Niliona Sulea akiwa anazidiwa, kwani makombora ya Zinduna yalikuwa yanakuja mfululizo. Haraka sana wazo likaniingia kuwa ile pete ilikuwa ni ulinzi tosha kabisa kwetu. Hivyo niliona niombe msaada pete hiyo ili tuweze kusafiri salama kabisa. Lazima wewe pete leo utende miujiza, nilisema nikiwa naitazama pete ile, kisha nikachungulia upande wa nyuma alipokuwepo Malkia Zinduna akiwa anaandaa makombora mengine. Pete, na kuamuru weka ulinzi kwa Sule asizulike kwa chochote kile, nilisema. Na ajabu ni kwamba miujiza ya pete ile ilifanyika muda huo huo tu, na ukatokea ukuta mzito wa barafu uliokuwa unaelea hewani na kuziba njia ya Malkia Zinduna. Hapo tulipata nafasi ya kuweza kupumua kwa amani licha ya kuwa Sulea alikuwa amezulika kwa baadhi ya makombora yaliyokuwa ananikinga kupitia mgongo wake asinifikie mimi. Tulisafiri angani huku Sulea akiwa yuko hoi bin taban, kwani aliweza kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anayokoa maisha yangu, hivyo nguvu za kuweza kuendelea kupaa zilimwishia kabisa. Na tukiwa tuko juu kabisa, Sule alikosa mwelekeo na kuanza kushuka chini kwa kasi kweli kweli. Kabla hatujatua tu chini, farasi Saif mwaminifu kabisa kwa Malkia Zinduna, farasi wa kike mwenye mabawa alitokea na kutudaka wote wawili, kisha akatusha taratibu kabisa mpaka chini. Haraka nilishuka na kumshusha Sulea pale juu ya mgongo wa Saif, kisha nikamlaza na kumtizama. Kumbe sio mgongo tu uliokuwa umeumia vikali, hata moja ya bawa lake nalo lilikuwa limeshavunjika kabisa. Nilimtizama Sule akiwa yuko hoi akihemea pua moja maskini. Saif, bado sijaiona njia kuweza kufika duniani. Mbebe tuendelee na safari, huko tutaweza kupata msaada. Nijikuta nikiongea kwa hasira sana. Saif hakuwa na uwezo wa kuongea zaidi, alitikisa kichwa chake ishara ya kukataa kuwa hawezi jukumu lile. Kisha akakunja miguu yake na mikono yake akakaa akiwa anamtizama Sule kama binadamu. Pete, naomba fanya miujiza yako na umponyeshe Sule tafadhali. Pete, na kuomba umsaidie Sule wangu. Nilizidisha maombi ya nguvu kuiomba pete ile itoe nguvu yake, lakini pete ilionekana kutopokea kabisa yale maombi.
Nilijikuta nikiwa naangusha kilio kikubwa sana, na zaidi kilichonifanya nilie ni juhudi za Suleha kuweza kunitoa mikononi mwa Malkia Zinduna. Kila nilipokuwa nawaza wema wake, basi machozi yalikuwa yakizidi kunitiririka kwa wingi sana. Nilikaa nikiwa nimekata tamaa kabisa, nisijue kama Suleha atakuwa ni mzima au atakuwa amekufa. Nilikaa pembeni yake, nikakinyanyua kichwa chake nikakiegesha kwenye mapaja yangu, huku machozi yakiwa yanazidi kumdondokea usoni binti yule. Siamini kama Suleha ndo umeondoka hivi na kuniacha nikiwa niko peke yangu. Mimi nilizani kwamba tutaishi maisha ya raha kabisa duniani tukiwa tuko pamoja. Nilifikiri kwamba wewe ndio utakuwa mke wangu, sasa ukifa nitaishije mimi? Tafadhali Suleha, fumbua basi hata kinywa basi unijibu. Niliongea kwa uchungu kwa machozi yakiwa yanaendelea kunichuruzika kwa wingi sana. Taratibu umbile lile kubwa la binti Suleha lilianza kubadilika na kurudi katika hali yake ile ile ya kawaida. Utulivu wake ulionyesha wazi kwamba hawezi kuamka tena kuendelea na safari. Yeye sasa ataungana na wenzie kibao waliokuwa wako kwenye tumbo la ardhi. Na nililia sana ise. Yaani sikuamini macho yangu kama kweli kabisa ndio nilikuwa nampoteza Suleha. Farasi Saif aliyemwasi Zinduna naye alionyesha huzuni yake. Pale pale kwenye ule mchanga mweupe alianza kuchimba shimo kwa ajili ya kuweza kumhifadhi jemedali huyo aliyekuwa ametoa sadaka maisha yake kunitetea mimi mwanadamu. Hii itakuwa ni hifadhi ya huzuni kubwa sana moyoni mwangu. Yaani kumpoteza shujaa wa mapenzi kama huyo. Hii ni hadithi ambayo itakayonitoa machozi kila mara nitakapokuwa namkumbuka. Suleha ndio kichwa cha habari cha hadithi hii. Maneno ya simanzi yalizidi kujipanga tu kichwani kila sekunde iliyopokuwa katika mbele yangu. Niliona hata ile pete haina maana tena, hivyo nilivua tu na kuitupa pembeni kwa hasira, kwa kushindwa kabisa kuyaokoa maisha ya Suleha. Lakini baada ya kuitupa kuna kitu kilinishtua, na pale pale nikafuta machozi na kusimama haraka sana huku nikiwa na tabasamu. Jicho liligeuka na kuwa chembe-chembe ya furaha baada ya kuiona pete ile ikianza kuutoa mwanga wake. Na haraka nikasimama na kuiendea pale nilipokuwa nimeitupa, nikaiokota huku nikizidi kuikazia macho. Haikupita muda, mwanga ule uliambana kwenda moja kwa moja ulipo mwili wa Suleha, kisha ukamzunguka mwili mzima ule mwanga, na ndani ya muda mfupi tu Suleha alifungua macho. Suleha, umepona? Niliuliza kwa furaha kubwa sana baada ya kumwona Suleha akiamka na kukaa kabisa, tena akiwa na nguvu zile zile kama za mwanzo. Tumeshatoka kwa Zinduna? Aliuliza Suleha punde baada ya kuzinduka. Hapana, bado usiku ametung'ang'ania sana tukiwa tuko maeneo haya, ila hawezi kutufuata tena. Nimeweka uzio mkubwa sana hapa. Nilimjibu Suleha. Hapana, tuondoke, muda wa ule mwezi mwekundu umekaribia. Suleha alisimama tena, naye Sefu aliunga mkono jitihada zetu, naye akasimama. Utaweza kunibeba tena? Nilimuuliza. Ya, mimi niko poa kabisa, wewe njoo upande twende. Suleha alinijibu huku akiwa ananitazama kwa jicho la mapenzi. Haraka nilivaa pete yangu tena kisha nikamdandia Suleha. Fumba macho. Suleha aliongea nami nikafanya vile alivyokuwa anataka. Nilifumba macho na Suleha alianza kukimbia kwa kasi kama kimbunga, na mwisho tulifika sehemu ya ajabu ambayo ilikuwa ni ukuta wake ilikuwa ni maji matupu, yani yalikuwa yamesimama wima kana kwamba eti yalikuwa yamepangwa kwa mawe. Sasa huu ndo mpaka wenyewe sasa, na hapa ndio katikati kabisa ya bahari ambapo meli za binadamu zikiwa zinavuka huku, zikiwa zinavuka huu mpaka, basi hupinduka. Damu na mifupa ya mwanadamu huwa ni kama sadaka kwa majini na chakula. Suleha alitolea maelezo mafupi ukuta ule wa maji uliokuwa ni mrefu hakuna kifani. Lakini maji hayapandi mlima, vipi tena maji yamesimama wima kiasi hiki? Nilimuuliza Suleha, bado ni katika harakati za kutaka kutambua ukweli. Ni maajabu ya Mungu Faraja. Na wewe unamjua Mungu? Nilimuuliza. Yep, kwani hata sisi tumeumbwa na Mungu tu kwa moto. Malaika wao wameumbwa kwa nuru na nyie wanadamu mmeumbwa kwa udongo wa siku 40. Kisha Mwenyezi Mungu akawapulizia roho ndani ya siku 40. Kwa hiyo mwanadamu alizinduliwa kutoka katika wafu baada ya Mungu kutumia maneno ya kun fire kun, akimaanisha kuwa na muda huo kitu kinakuwa, alisema Suleha. Tumeshavuka vikwazo huko. Hebu niambie, kati ya jini na binadamu nani ambaye alianza kuumbwa? Nilimtupia swali Suleha. Malaika ndo alianza kuumbwa na mwisho alikuwa ni binadamu. Ina maana unataka kusema kwamba binadamu ndio wa mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu? Nilimuuliza tena. Ndio. Kwani wakati anaumbwa Adamu, Mungu tayari alikuwa ameshaiumba dunia na kila kitu kilichomo. Sema alimpa uwezo mkubwa sana wa utambuzi mwanadamu kuliko hata malaika, kitu ambacho kilimfanya Ibilisi apinge sana jambo lile, na alikataa katu katu kumsujudia mwanadamu kisa yeye tu aliumbwa kabla yake. Sura, unanipendeza sana. Kwa hiyo majini mna dini moja? Nilimuuliza tena. Tunazo dini kulingana na dini nyingi zilizoko duniani. Nao majini wanamwabudu Mungu na kumuogopa pia, alisema Sulea akijibu kila swali ambalo nilikuwa namuuliza mpaka tukasahau kama tulikuwa tunatakiwa kutoka. Lakini usije kufikiria, na katika majini pia wapo wanaozikaidi amri za Mungu. Sulea aliongeza neno. Nilimtizama kisha nikamuuliza tena, wakoje hao? Ah, tuondoke bwana. Nafikiri kwamba tuna majukumu mengi. Story kuhusu majini. Ah, tuondoke bwana. Nafikiri tuna majukumu mengi. Story kuhusu majini itatupotezea tu muda hapa. Sulea alinikatisha na pale pale aliniomba nipande mgongoni anivushe kwenye ukuta ule wa maji. Kwa kweli safari nzima ukiwa na Sulea huwezi kajutia kamwe. Alinisafirisha salama kabisa limini na kunitoa nchi kavu kabisa pwani ya bahari ile ile. Haya, kinjia cha kwenda kwetu kile pale, twende. Niliongea huku nikiwa namshika mkono anifate, lakini Sulea alitingisha kichwa na kukataa, kisha akasema, mimi ni nusu jini, nusu binadamu. Hivyo kwa kipindi hichi siwezi kuishi na wacha tu zipite hizi siku 7 za mwandamo wa mwezi, hakika nitarudi kwako mpenzi wangu. Sulea aliongea. Licha ya kuwa maneno yake yalinikatisha tamaa, lakini sikuwa na budi ya kuendelea kumlazimisha tu, kwani tayari nilikuwa nishaelewa maana ya mwandamo wa mwezi mwekundu. Lakini ujue kwamba ni hatari kwako, kwani Malikia alikugundua, nilimkumbusha. Hapana, Malikia nikiwa vile hawezi kunijua kabisa. Hivyo weka pumzike tu usiku, alafu kesho usiku nitakuja kukutembelea, alisema Sulea, kisha tukakumbatiana kwa muda mrefu tu, na baadaye Sulea aliniachia busu kali mdomoni likabaki kama ukumbusho, huku yeye nikimpungia mkono kwa mbali akikimbia juu ya maji kurudi kwenye utawala wao. Basi maisha yaliendelea kwa amani sana. Marafiki zangu hawakuamini kabisa kisanga ambacho nilichowasimulia, nilichokutana nacho huko katika maisha ya kijini. Wao walisema ni hadithi za kutunga tu, hakuna maisha kwa viumbe vyovyote yule ndani ya maji. Tena Juma ndio ambaye alionekana ni mbishi kabisa. Sikutaka tena kazi ya uvuvi, kwani nilijua kwamba yawezekana siku moja Zinduna ataniita kwenye ulimwengu ule. Muda ulipita sasa, miezi kadha wa kadha tokea nitoke kwenye ule ulimwengu. Sasa mimi ndio nilikuwa niko doni kijiji kizima, yani kwa kutumia thamani zile za majini. Yaani siku moja usiku nikiwa nimelala, ndoto ya ajabu ilinisumbua sana. Nijikuta nikiwa naweseka usiku kucha mpaka ilipofika alfajiri. Nilijiuliza sana kwa nini ndoto ile inanisumbua sumbua kila siku. Au yawezekana kivuli cha Malkia bado kipo na mimi? Maana miezi sasa imekatika, lakini ndoto za kule kuhusiana na ule utawala bado zinanijia tu. Nilihisi huenda yakawa ni mawazo tu, hivyo nikaishia kuyapuuzia. Siku moja pale kijijini lilipigwa parapanda, mtu mmoja wa pembe alipita na kutangaza mashindano ya ngumi ya kuwania mtoto wa mtemi, ambaye atafanikiwa kushinda katika majaribio basi ataweza kupewa binti Hulian, binti mtemi. Hivyo vijiji vyote vya mbali na vya karibu vikatoa majibadali wao kuweza kuingia kwenye shindano hilo. Kwa kuwa niliona uwezekano wa kurudi kwa Sule haupo, basi niliona nami ni vyema tu nijiunge kwenye shindano hilo la kuweza kumwania binti mtemi, ambaye hata hapo mwanzo kabla ya kukumbwa na ghasia ile tulikuwa na mahusiano ya chini chini. Sio mimi pekee ambaye nilikuwa najiunga, hata marafiki zangu wawili Songoro na Juma nao walijiunga pia. Sasa usiku aliangushwa ng'ombe mkubwa sana. Zikaandaliwa ngoma za kiasili za kuweza kuwakaribisha wageni waalikwa kwenye shindano hilo. Ngoma zilichezwa sana sana, na utamu kwa kina dada waliponogewa kucheza walivua nguo zao na kucheza uchi kabisa, huku mtu ambaye ana hamu zake za kufanya mapenzi akitokea kumpenda msichana aliyecheza vizuri, basi humchukua na kwenda kufanya yao. Mimi sikuwa mtumiaji wa pombe na sikupenda sana nyama. Hivyo katika sherehe hizo nilikuwa ni mzungukaji tu nikiangalia mabinti wale walivyokuwa na nyonga viuno vyao, huku matiti yakiwa yako nje nje kabisa. Nikiwa katika kikundi kimoja cha wacheza ngoma nikiwa nimezubaa, ghafla pete yangu ilianza kudunda tena tena kwa kasi tofauti na siku zote. Nilishtuka, kwani alama pekee ya hatari niliyokuwa nimegundua kupitia pete ile ilikuwa ni kutweta.
Nilianza kuangaza huku na kule kuona labda kuna kitu kibaya kipo katikati ya watu wale wote waliokuwa wamehudhuria pale. Katika kuzungusha zungusha macho niliona kuna mdada mmoja hivi akiwa anacheza ngoma kwa staili ya namna ya tofauti kabisa na midundo ya ngoma iliyokuwa inaenda. Alizungusha kichwa chake kulia na kushoto huku akichanganya juu chini, yani kiufupi alikuwa anacheza kama mtu aliyekuwa amepandisha majini. Nilianza kuzipiga hatua za taratibu kabisa kumsogelea binti yule aliyenishtua, huku macho yangu yakiwa yanaelekeza umakini wote kwa yule binti. Ghafla kuna dada tena akaja na kunipushi kidogo. Nilipogeuka kwa hasira nilikutana na tabasamu murwa kabisa, kisha binti yule akaniuliza, "Unanikumbuka?" Aliuliza binti yule. Ndio kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa namuona, alafu ananiuliza kama namkumbuka. Hiyo ilinishtua sana. Kisha nikatoa jibu kwa kujiamini kabisa, "Sikukumbuki," nilijibu huku nikiwa namtizama machoni. "Njoo huku, utanikumbuka tu," alisema binti yule akinivuta mkono na kunitoa kwenye kundi lile la watu. Maswali mengi yalizunguka moyo wangu. Kila nilipokuwa namtizama binti yule sikuweza kabisa kumfananisha na binti yoyote wa pale kijijini. Binti yule alikuwa ni mrembo, aliongea kwa vituo na mapozi ya aina yake. Weupe wake asili kabisa uliokuwa unateleza, na nyuma umbo lake zuri lilokuwa limejaa kiasi. Miguu na mwendo wake anapotembea utajua wazi kabisa binti yule sio wa kawaida. Alinivuta tukatoka pembeni, yani faragha kabisa, sehemu ambako sauti za ngoma zilikuwa zinasikika kwa mbali sana, yani nyuma ya nyumba moja hivi ya udongo na makuti. Tulipofikia hapo na kuweka kituo, kisha moyo wangu ukafunguka kutaka kumjua vizuri binti huyo aliyejiamini kunitoa kule ngomani na kunileta faragha. Bado sijakuelewa mrembo. Ulichokipanga juu yangu ni nini? Niliongea huku nikiwa namtizama binti yule. Naitwa Zubeda Zungu. Alianza kujitambulisha. Sijakuuliza jina lako, niambie kwamba umenijuaje na tulishaonana wapi? Nilimtupia maswali mfululizo nikakaa kimya kumsikiliza. We naye hata jina hutaki niseme jamani. We sio mbaya wewe. Ukumbuki siku ile, muda mrefu sana umepita, lakini katika sherehe za mavuno? Aliuliza Zubeda na kunifanya nifikirie jambo miaka kadhaa iliyopita. Yap, nimekumbuka. Ah, ise. Ulikuja sasa? Nilimuuliza tena. Tukapiga mvinyo kwa pamoja, tukala nyama pamoja, tukabadilishana mate, yani kiufupi siku ile ulinipa penzi ambalo kila mara waga na kukumbuka tu kwa ujemedali wako ambao ulivyoweza kunimudu na kunikidhia haja hadi pale hadi nilipomwaga maji ya dafu. Aliongea Zubeda kwa kujiamini sana, tena akiwa ananipapasa papasa sehemu ilipokuwa rungu yangu. Bado hujanielewesha vizuri, kwa tulifanya mapenzi mimi na wewe? Nilimuuliza huku nikiwa napangua mikono yake aitoe kwenye mali asili. Ya, ndio, tena ulinibilingisha sana usiku ule. Mimi huyo huyo? Nilimuuliza kwa mkazo sana. Ndio, niwe jamani Faraja. Aliongea Zubeda na kunitaja jina, jambo ambalo liliulipua sana moyo wangu, kisha ukaanza kudunda kwa kasi kweli kweli. Hapana, itakuwa umemlenga mtu tofauti na sio mimi kabisa. Mimi sijawahi kufanya mapenzi na binti wa kijiji hiki. Huenda umenifananisha wewe. Niliongea na kumtoa binti yule, lakini Zubeda hakuonesha kabisa kuridhika na majibu yangu. Licha ya kuwa aliniacha niondoke tu, lakini moyoni mwake alijisemea, siwezi kukubali mwanaume mzuri kama wewe unaniacha hivi hivi. Malkia Zinduna, utanisamehe bure. Kama mara ya kwanza niliweza kumteka, safari simleti huko. Mawazo yalipamba moto hadi nikahisi ubongo unataka kutoka, kulingana na maneno ya binti yule Zubeda aliyokuwa ameongea kwa kujiamini sana, huku akiwa hana hata chembe ya aibu. Da, si mabinti wengine bwana. Yaani kashindwa kutafuta mtu mwingine mpaka kuanza kuniparukia mimi. Nilijisemea, nikarudi ngomani ili nikatazame yule binti mwingine. Lakini nilipofika sikumuona. Nilijitahidi kuangaza huku na kule kwenye lile kundi la ngoma. Nilizunguka lakini bado sikumuona binti yule. Da, tayari ameshaondoka. Yaani muda huu huu hata sijamaliza dakika 5. Nilijiuliza mwenyewe na baadaye nikajaribu kuwauliza watu, hasa wale waliokuwa wanapiga ngoma karibu naye, lakini walidai kwamba hawakuona mtu aliyekuwa anacheza. Kila mtu niliyemgusia kumuuliza bali zile na kuwaelekeza kuhusu binti huyo, hakuna majibu yote ambayo nilikuwa nayapata zaidi ya kuonekana nilikuwa mpurura tu. Baada ya ngoma kuisha, sikuweza kurudi nyumbani, nilibaki huko hadi pale ilipokuwa imetimu saa 1 kamili za asubuhi.
Firimbi nyingi zilikuwa zinapigwa na watu wote waliohudhuria waliamka na kusogea kwenye makazi ya mtemi kupata maelekezo kuhusu shindano. Asanteni kwa wote mliohudhuria mashindano haya na nipende kuwapongeza sana. Kila mwaka nimekuwa nikimtoa binti yangu mmoja kwa shujaa atakayeweza kushindana shindano hili. Leo nitawaruhusu mashujaa wote mjiandae kumshindania binti yangu Nyanswi. Hivyo kwa kila shujaa afanye mazoezi yake ya mwisho kabisa pamoja na kuandaa silaha zake zote zikae sawa, kwani huko mwendako kuna wanyama wakali kweli kweli, pamoja na binadamu wanaokula nyama za binadamu wenzie. Kama kawaida shindano letu inatakiwa abaki mtu mmoja pekee atakayeweza kuwashinda wenzake wote, na huyo mtu ndiye atakayekuwa shujaa atakayemwoa binti yangu. Sauti ya mtemi ilipana kumwingia kila shujaa aliyekuwa amejitokeza pale, na kila mtu aliweka matumaini ya kung'oa dodo kwenye nyumba ya mtemi. Binti mrembo, mtoto wa 12 katika uzazi wa mtemi Muhango kwa mke wake wa sita. Mashujaa walishangilia kwa kupiga ngao zao kwa mapanga, na wengine walikuwa wanaonyesha ujemedali wao kwa kuyatingisha matiti ya vifua vyao vikubwa vilivyokuwa vimejazia kweli kweli. Mimi sikuwa na pressure hata kidogo, licha ya kuwa mwili wangu haukulingana na miili yao, lakini niliamini sana pete kuwa ndio ngao ambayo ya kuweza kuwashinda majitu yale yenye miili mikubwa kama manyati. Kwa kuniona mdogo mdogo tu walinipita wakiwa wananisonkola, na wengine walikuwa wanajaribu kunifanya kinyume na maumbile tukiwa tuko huko. Yote hiyo ilikuwa ni katika sehemu ya kuvuruga tu saikolojia yangu. Hamnijui nyie. Nilijisemea kimoyomoyo huku nikiwa na wadharau tu vikali wote waliokuwa wananidharau mimi na kunihisi kwamba mimi ni dhaifu. Usiku tena ulitanda, wengi wakawa wamejipumzisha toka na jiandaa kwa ajili ya shindano, na wengine walikuwa nje wakiwa wanabadilishana mawazo mawili matatu. Wengine nao walikuwa huko wakichoma nyama zilizokuwa zimewindwa mapolini. Yani kifupi, kijiji kile kiliitwa kijiji cha wawindaji kilichokuwa kimetulia sana, na asilimia kubwa ya uendeshaji wa maisha kwa kijiji kile waliamini sana uwindaji, tofauti na kijiji chetu tulichokuwa tunaamini uvuvi sana pamoja na ukulima. Kwa kuwa sikuwa na kampani yoyote, Songoro na Juma wao walikuwa wako busy kwenye vyumba vya wanawake. Hivyo nilikaa tu peke yangu nikisubiri kesho shindano lifike. Lakini ghafla nikiwa nimeketi kwenye viti vya mbao vilivyokuwa vimechongwa kwa ustadi kabisa, moyo wangu ulishtuka na mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi. Nilihisi hata damu kwamba haizunguki, kwani hofu niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana kupitiliza kwa kitu kile ambacho nilikuwa nakiona mbele yangu. Zinduna? Nilijiuliza huku mdomo ukiwa unatetemeka kwa hofu kweli kweli. Nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi Penzi la Zinduna, Malkia wa Majini. Ndio huyu amekuja hapa. Amekuja kufuata nini na atafanya maamuzi gani mara baada ya kuwa nilimtoroka kutoka kule katika himaya yake? Basi majibu utayapata ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi. Usikose kuungana nami huko, nitakujuza zaidi. Mimi Director Owen, mtunzi ni Dada JA, imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ijayo.